Shirika la World Vision katika kutekeleza suala la maji katika kijiji cha Selegete B lililenga kupunguza adha ya maji kwa watoto wa shule na jamii nzima ya kijiji hicho, pamoja na kupunguza magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na magonjwa ya kuhara yaliyokuwa yakinyemelea kijiji hicho.
Kabla ya mradi hatujapata mradi wa maji, kwa kweli wamama tulikuwa tunateseka sana kufuata maji kule mtoni ambako tulikotoka. Na mtu kama ukimtuma mtu kwenda kuchotea kutoka kule mpaka hapa ndoo moja ni shilingi 500. Kwa hiyo mpaka tulipopata huu mradi wa maji, kwa kweli wamama tunashukuru, maana ile ziki ya kwenda kule imetutoka. Ila tulivyoanza kupata huu mradi ndio tulikuwa tumetumia kwamba tumejipangia kwa ndoo watu kwa kaya, ina maana tulipie kwamba ukiwa baba na mama mnatoa kwa mwezi shilingi 2000. Sasa kwenye matumizi yale watu wengi walikuwepo wanagoma kutoa ile hela. Kwa hiyo kuna kipindi mabomba yalikuwepo yameharibika kule na hela ilikuwepo haipo. Kwa hiyo baadaye ndo tukakaa kikao serikali ya kijiji pamoja na kamati ya maji, ndo tukaamua kwamba tuchote maji kwa kutumia ndoo. Kwa hiyo tangia tarehe 26 mwezi wa 7 ndo tukaanza kutumia maji kwa ndoo shilingi 50.
Shukuru kwa sababu tangu tuwekewe huu mradi kwa kweli hata adhabu hii ikawa kidogo kama ina unafuu. Ila sasa inakuwa kwamba kipindi inapokuwa katika maji, unaona bwana, kwa ndo wanakijiji kwamba tunakimbilia hapa na kupata huduma ya maji, lakini tangu tuwekewe huu mradi huwa kwamba unatusaidia kiasi fulani kikubwa zaidi yani. Tunashukuru sana.
Swala moja tu la kizushi, swala la kizushi.
Shukuru sana kwa kutuletea maji ya bomba, kwa sababu zamani tulikuwa tunateka maji mtoni, ni machafu sana, kwa hiyo tunapata magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru sana World Vision kwa kutuletea maji masafi.
Nashukuru World Vision kwa kutuletea tenki la maji. Sasa hivi hatupati tabu ya kwenda mtoni, tumepata maji safi ya kupikia na ya kunywa. Sasa hivi hatupati tabu ya kwenda mtoni.
Uwepo wa mradi wa maji vijijini tarafa ya Ngerengere umesaidia vipi katika zahanati na jamii iliyozungukwa na mradi? Mganga mkuu wa zahanati ya Selegete B mkoani Morogoro anaelezea hali ilivyo kabla ya mradi na baada ya mradi, huku wananchi wakifunguka kuhusu faraja yao kwa mradi.
Kwa takwimu labda kwa mwezi nilikuwa naweza nikapata watu karibu 12, 13 kwa mwezi. Lakini sasa hivi kwa kweli, kwa mfano kwa magonjwa ya ngozi, yani nina muda mrefu sijapata. Magonjwa ya kuhara siku za nyuma nilikuwa naweza nikapata hata 10, 8 kwa mwezi, lakini sasa hivi sijapata. Hata nikipata ni mmoja au wawili. Magonjwa haya ya nani ya dysentery haya. Dysentery yani kuharisha nani damu. Kipindi cha nyuma kwa kweli nilikuwa napata mengi. Yaani asilimia kubwa ilikuwa ina range kuanzia 0 mpaka yani chini ya 10. Chini ya 10, 15 ilikuwa na range kitu cha namna hiyo. Lakini tangu sasa hivi kwa kweli yani ni kama asilimia kubwa hakuna kabisa sijapata.
Niseme tu kwamba niwashukuru World Vision Japani kwa kushirikiana na ADP pamoja na serikali kuu halmashauri kwa kutuletea huu mradi, kiasi kwamba tunasema umetukomboa sisi, umekomboa pia familia zetu, kwa sababu faida kubwa tulikuwa tumekwenda kuipata, kwanza upatikanaji wa maji rahisi, lakini pia imeweza kupunguza magonjwa ya kuhara na kutapika. Sasa swala la kuhara na kutapika hapa Selegete B halipo, na hii imetokana ni kwa sababu tulivyokuwa tumepata haya maji safi na salama. Hata mimi sasa hivi ninavyozungumza, ina maana kwamba nilipokuwa nimeenda kule kiu ilikuwa inauma, lakini mimi sijanywa maji ya kule. Nimeacha tu angalau vindoo vyangu viwili pale nyumbani, nitakuja kunywa maji haya kwa sababu nina hakika kwamba ni maji safi na salama.
Kwa hiyo kwa upande mwingine tena, kwa sasa hivi zahanati na nasema kuwa kidogo kuna mwamko. Wakati nakuja hapa, mama wengi walikuwa wanapenda kujifungulia nyumbani, lakini sasa hivi mama wanajifungulia kituoni na wanajua umuhimu wa chanjo. Hata kama imekuwa ghafla amezaa nyumbani, lakini atamleta mtoto wake asubuhi kwa ajili ya chanjo. Kwa hiyo naona kuna mabadiliko, na elimu ya hapa ambayo imetolewa na wale wahudumu kuhamasisha, walikuwa wanahamasisha hata kliniki hawakosekani. Kwa hiyo mimi naona kama kuna faida ya World Vision kutupa jengo, kutusaidia wale wahudumu ambao ndio walikuwa wanafanya kazi ya mama na mtoto. Kwa hiyo mimi naona kama wale walifanya vizuri. Mimi naona kuna mabadiliko, hata nilivyoanza na sasa hivi kuna mabadiliko.
Kabla ya zahanati tulikuwa tunapata shida wajawazito, Tunaenda Matuli kupima. Sasa hivi tumeshapata zahanati, tunahudumiwa vizuri wajawazito, na wakati wa kujifungua tunahudumiwa vizuri hadi watoto, tukishapata watoto tunashukuru.
Ili kuweza kumlinda mtoto katika hali ya usafi wa mazingira na mlipuko wa magonjwa, shirika la World Vision limetoa mafunzo mbalimbali ya usafi wa mazingira na upandaji wa miti, ambapo mpaka sasa shule ya msingi Kisanga Stendi inajivunia kuwa na miti ya matunda, miti ya dawa na miti ya kivuli kwa ajili ya watoto wao, sambamba na ujenzi wa madarasa, ufadhili wa madawati na nyumba za walimu.
World Vision Tanzania wamejitahidi sana kwa upande wa majengo ya shule yetu hii ya Kisanga Stendi. Wametujengea madarasa matatu na ofisi moja ya walimu. Hata hivyo yaliyokamilika na madawati wametusaidia mengi tu, kwa maana ya watoto hawakai chini tena. Hata hivi pia kuna nyumba ya watumishi kwa maana walimu 2 in 1 ipo pale ambayo inatusaidia walimu wanaishi bila shida yoyote. Hata hivi jitihada mbalimbali zimefanyika juu ya World Vision Tanzania kwa kuwawezesha walimu wetu semina mbalimbali kama vile mitihani ya wanafunzi shule na shule kushirikishwa, pia semina za mazingira ambayo zilitolewa na walimu wakapata namna ya kuboresha mazingira. Kwa kweli World Vision Tanzania tunawapongeza sana kwa jitihada zao, na sisi kupitia ile maelekezo hayo tutayatumia kwa manufaa ya vizazi vijavyo.
Kwa upande wa walimu tumefaidika sana na semina mbalimbali ambazo zimetolewa na World Vision kuhusu mazingira, ambapo imeweza kuboresha mazingira ya shule kwa upandaji wa miti ya matunda, vivuli na dawa. Kwa sasa shule ina miti ya kutosha ya mazingira, ya matunda, miti ya vivuli na miti ya dawa pia ambayo inawasaidia wanafunzi kwa mahitaji yao mbalimbali. Pia uboreshaji wa mazingira kwa maana ya viwanja vya michezo, mabustani, shule imeweza kufaidika na uwezeshaji wa World Vision. Pamoja na hayo, wanafunzi wamewezeshwa kwa kupata semina na mafunzo ambayo yanawezesha pia pamoja na kuboresha mazingira ya shule, pia mazingira ya nyumbani wanakotoka ambako pia palihitajika pawe na mazingira bora ya kuishi ili wawe na mazingira bora pia ya kujifunza wajapo shuleni. Kwa hiyo mimi binafsi kwa niaba ya shule ya msingi Kisanga Stendi ninawashukuru sana World Vision Japan kwa ushirikiano wao mkubwa na uwezeshaji ambao umefanya shule ya msingi Kisanga Stendi sasa pawe ni mahali pazuri pa kufundishia na kujifunza.